Haleluya Malangoni TV. Usisahau kulike, kusubscribe na kushare channel yetu.
Shalom shalom, ndugu mtazamaji wa Haleluya Malangoni TV, karibu katika kipindi chetu cha neno la Mungu, na nilio hapa mbele yenu ni mtumishi wa Mungu Beatrice Billy Miovela. Karibuni wote tujifunze. Kwa siku ya leo imempendeza Mungu tujifunze kwa uchache swala zima linalohusu upendo. Bwana Yesu asifiwe. Katika kibiblia, Biblia inatufundisha upendo wa aina nne. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna upendo wa kuwapenda wengine, lakini pia kuna upendo wa mke na mume, lakini pia kuna upendo kwa maadui zetu, lakini pia kuna upendo wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo natamani sana tujifunze upendo juu ya kuwapenda watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ametuagiza upendo. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hata zile amri za Mungu, upendo ndio amri ambayo ina nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametuagiza upendo, tuwapende wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vyema sana kama sisi watumishi wa Mungu kupendana. Bwana Yesu asifiwe. Na hautakiwi tu kumpenda yule ambaye anakupenda, tunatakiwa tupende hata wale watu ambao hawatupendi. Bwana Yesu asifiwe. Basi kufuatia neno letu hilo, hebu twende tukasome neno letu ambalo litakaloenda kutuongoza katika somo letu linalohusu upendo wa kuwapenda wengine, ambao neno letu linatoka katika Wakorintho wa kwanza mstari wa 13 sura ya kwanza mpaka ya 8, na nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Neno la Mungu linasema kwamba nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliyo na upatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe Biblia inasema kwamba hata mtu ukiwa na upendo kiasi gani, yani hata mtu ujapo, yani hata mtu ujaposema, ujaponena, ujapoomba kwa lugha zozote zile, hata kwa lugha za malaika, lakini kama hauna upendo, yani wewe umekuwa kama, anasema kwamba imekuwa kama shaba iliayo na upatu uvumao. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hata mimi muombaji, hata mimi mfungaji, hata mimi ambaye natoa sadaka sana, hata mimi ambaye yani kila Jumapili nafika madhabahuni, nafagia kila siku, nahakikisha kanisa limekaa sawa, nahakikisha vyombo vimekaa sawa, najitoa nafunga, kama sina upendo, yani hiyo hainisaidii kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa tunaambiwa nini? Tunaambiwa tuwe na upendo. Upendo ndio kitu cha kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ametutuma upendo, tunatakiwa tuwe na upendo, tuwapende na wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hajasema ujipende wewe mwenyewe tu. Mungu ameagiza tupendane. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende tukaendelee kuona neno la Mungu linaendelea kusemaje pale katika Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Hapa nitasoma mstari wa pili. Neno la Mungu linasema kwamba tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote za maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe unaweza ukawa mtumishi wa Mungu mkubwa sana, unaweza ukawa nabii, unatabiri, unaona, lakini kama hauna upendo wewe si kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unabii wetu, utumishi wetu hautusaidii kama hatuna upendo. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Tupendane. Upendo unavumilia. Bwana Yesu asifiwe. Tukipendana tutavumiliana. Bwana Yesu asifiwe. Tukirudi katika hali ya kidunia sasa hivi, matukio ya uhalifu ni mengi sana. Yaani binadamu anaona yani ni rahisi sana kumuua binadamu mwenzie. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mwanadamu ameona yani ni kitu cha kawaida sana hata kumuumiza mwingine. Na hayo yote ni kwa sababu mioyo yetu hatujajaa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukiwa watu wa upendo, tukiwa watu tunapendana, huwezi kufanya jambo la kumuumiza mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kufanya jambo lolote lile ambalo linaweza likagharimu maisha ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wetu anatupenda. Kama Mungu wetu anatupenda hata akamtuma mwanae wa pekee Kristo Yesu kuja hapa duniani kutukomboa sisi na dhambi zetu zote, kuja hapa duniani kutuondolea dhambi zetu zote, kutufutia hatia zetu. Sisi ni nani basi tusipendane? Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu wetu wa mbinguni ambaye ameumba dunia, akaumba na ardhi na vitu vyote vilivyopo katika dunia hii anatupenda, sisi ni nani tusipendane? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuache kuwa na mioyo migumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuache kuwa na mioyo migumu, tupendane, tusaidiane, tusemezane. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi kama kanisa la Malango Matakatifu tunapenda kuwatia moyo na watu wengine huko nje kwamba tunatakiwa tupendane. Tupendane wapenzi.
Tunapopendana Mungu anakuwa katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapopendana Mungu anaachilia baraka katikati yetu. Tunapopendana Mungu anatuunganisha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatuweka pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo upendo ni kitu muhimu sana katika maisha yetu. Kama vile Mungu alivyotupenda sisi, basi na sisi pia tupendane. Lakini pia kupendana sisi wenyewe haitoshi, tunatakiwa pia tumpende na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukimpenda Mungu ni kama tunamkopesha. Bwana Yesu asifiwe. Tukimpenda Mungu tunaweka deni mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna baba ambaye anapendwa na mtoto wake, afu baba asirudishe upendo kwa mtoto wake, ni kitu ambacho sio. Baba ambaye anapendwa na mtoto wake lazima naye atazidisha upendo kwa mtoto wake. Ina maana kama leo akitoka kazini anamletea biskuti, kesho akirudi akiona upendo umezidi kwa mtoto wake atamletea nguo, yaani hivyo. Kwa hiyo tunapompenda Mungu, Mungu anatupenda zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapenzi watazamaji wa Haleluya Malango TV, leo Roho Mtakatifu amependa kutushirikisha tushirikishane kuhusu swala la upendo. Hakika hii upendo ni kitu kikubwa sana na tunakihitaji sana katika maisha yetu, especially katika dunia ya leo, dunia ambayo imejaa vitu vingi vya ajabu. Mungu anataka tupendane ili tubadilishane. Amen. Basi naomba niwatakie Jumapili njema iliyo nzuri kabisa. Mungu awabariki. Karibuni tena na tena kuendelea kutazama na kufuatilia vipindi vyetu vya Haleluya Malangoni TV. Wakati mwingine tena, Mungu awabariki.